Moja kati ya stori ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni kuhusiana na rapa mkali kutokea nchini Marekani P Diddy, na yote hayo ni baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuweza kufika nyumbani kwake, kwa sababu tunamjua P Diddy, wasanii wengi ambao wanafika nyumbani kwa P Diddy, P Diddy anafanya nao vitendo vichafu, kwa sababu P Diddy wengi tunamjua mpaka sasa hivi ni rapa ambaye ameshikiliwa chini ya ulinzi, na hiyo yote ni kutokana na vitendo vyake vya kuwalazimisha wavulana wadogo kingono, yani anawaingilia kinyume na maumbile. Na P Diddy ni rapa ambaye tabia hiyo ameianza muda mrefu na amewatumikisha sana wasanii wakubwa kutokea katika pande mbalimbali, ikiwemo wasanii kutokea Nigeria, lakini pia wasanii kutokea pia Marekani. Lakini siku ya leo photographer wa WCB au wa Diamond Platnumz Lukamba ameweza kufunguka wazi kuhusiana na swala hilo ambalo liliweza kutokea nyumbani kwa P Diddy. Na Lukamba amefunguka wazi na kusema kuwa yeye alikuwepo pale ndani pamoja na msanii Diamond Platnumz, lakini pamoja na meneja Babu Tale. Lakini Lukamba amefunguka wazi na kusema kuwa hakuna kitendo chochote kibaya ambacho wamefanyiwa na P Diddy, na hiyo yote ni kutokana na mwenyeji wao ambao walimkuta ambaye anajulikana kwa jina la Swizz Beatz. Swizz Beatz ni mwenyeji ambaye aliwapokea wakina Lukamba pamoja na msanii Diamond Platnumz na kuwaeleza mambo yote ya P Diddy ambayo anawafanyia wasanii wengi, na hivyo akawatahadharisha mapema. Na Lukamba amesema kuwa Swizz Beatz walimshukuru sana kwa kile kitendo cha kuweza kuwapa taarifa kabla hawajaenda nyumbani kwa P Diddy, kwa sababu P Diddy anafanya pati mbalimbali na hivyo anawaalikaga wasanii mbalimbali wakubwa, na pia ana vitendo vyake vichafu anavifanya katika pati hizo. Lakini Lukamba amefunguka wazi na kusema kuwa kesho yake, siku ya kuamkia, siku aliyofika, walielekea nyumbani kwa P Diddy pamoja na huyo producer ambaye aliwapokea, ambaye ni mwenyeji wao Swizz Beatz, na wakaelekea nyumbani kwa P Diddy. Lakini Lukamba akafunguka wazi kuwa P Diddy alimuhitaji msanii Diamond Platnumz aweze kumfuata chumbani ili waangalie movie, lakini Swizz Beatz alitukonyeza na kuweza kutushtua na kuweza kusema kuwa amwambie msanii Diamond Platnumz akatae ofa hiyo, kwa sababu huo ni mtego ambao Diamond Platnumz alikuwa anategewa na P Diddy. Akiingia tu chumbani atashawishika kufanya vitendo ambavyo P Diddy huwaga anavifanya mara zote kwa wasanii mbalimbali ambao tayari amewatoa kimziki. Lakini Diamond Platnumz alikataa kuelekea kule kuangalia movie peke yake, na hivyo Lukamba akafunguka wazi kuwa walienda wote watatu kuangalia hiyo movie, lakini pia walidiskasi mambo mbalimbali ya kimziki, lakini pia katika ushauri walishauriana mambo mbalimbali ya kimziki, lakini hakuna kitendo chochote kibaya ambacho P Diddy alifanikiwa kuwafanyia watatu hao. Na Lukamba akasema tukatoka nyumbani kwa P Diddy salama salimini na hakuna mtu ambaye aliguswa na vitendo vyake vichafu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Lukamba kuweza kusema wazi kuwa walitoka salama? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike.